Yes, mtazamaji wa HOTBIZ Online TV, na karibu sana katika uwanja wa KMC. Mchezo wa raundi ya 19 ambako Dar es Salaam Young Africans wapo ugenini kumenyana dhidi ya KMC. KMC ni timu ambayo ilipoteza mchezo wa mwisho dhidi ya Singida Black Stars kwa goli 2-0, na Young Africans wao walipoteza mchezo wao wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania kwa sare ya bila kufungana. Yes, niko hapa katika uwanja wa KMC kama unavyoona mazingira yalivyo, mashabiki wanaendelea kuingia viwanjani kushuhudia mchezo huu mtanange mkubwa ambao Yanga pengine wana hasira nao mara baada ya kutoa sare dhidi ya JKT. Na vipi kwa upande wa KMC ambao wao walipoteza uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Singida Black Stars, na leo wapo na Dar es Salaam Young Africans. Endapo Yanga leo hii akishinda anakuwa nafasi ya kwanza, na KMC endapo akishinda anabaki nafasi yake ile ile. Kikubwa zaidi ni muhimu, alama tatu muhimu. Nakumbuka tu kwamba Young Africans yupo kwenye kinyang'anyiro cha kuvuta ubingwa wake. Natamani pia nizungumze na baadhi ya mashabiki kuelekea mchezo huu wanazungumza nini, lakini pia namuona mzee wa Utopolo atuambie naye pia anazungumza nini juu ya kile ambacho leo kinakwenda kuendelea katika uwanja wa KMC Complex. Yes, bwana mzee wa Utopolo, mambo vipi?
Ah, baba mimi niko vizuri.
Naona
Ah, mimi bwana vibe kama lote.
kabisa.
Mi unavyoniona mimi, yani kwanza ukiniona mimi, ujue Yanga wako dimbani. Usiponiona mimi, Yanga wako hivi town hamna mchezo wowote.
Yanga sasa basi upo dimbani.
Ila ukiniona mimi ujue tuna mambo, tuna jambo letu na jambo lenyewe bwana kwenye kwenda kumkurupusha yule muuni kwenye msimamo wa ligi. Unajua ligi ya msimu 2024 25 imekuwa ina uchachu pale juu pale tunatoana jasho kweli kweli na wale watoto wa Mudi.
Yeah.
Lakini katika kutoana jasho huku kuna mmoja anapiga pila winome ambao lina kwa ajili ya wachezaji walio wasajili yeye kama yeye, ila kuna mmoja anatumia sana mambo ya ukinyemba. Ninaposema ukinyemba, mtoto wa Mudi 2024 25 anataka ubingwa kinaga ubaga, na kutaka ubingwa kwake anatumia, analoga sana mechi zetu mtoto wa Mudi, na maanisha anacheza sana mechi zetu. Kwa hiyo sasa nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, ili tushashtuke, na msemaji wao kashakili wazi kabisa anapomaanisha msemaji wao amesema live kabisa, na amesema msimu huu 2024 25 anakuambia anahakikisha anatuloga mpaka kwenye tone la mwisho.
Amesema kwamba anahusika
Kwa hiyo ukiona kama wewe shabiki na mwanachama wa Yanga, usitegemee kiongozi, usitegemee timu, usitegemee mabouncer. Yaani wewe ukivaa jezi ya Golden Nifu, elewa wewe ni mwanajeshi au askari wa kuilinda timu yako. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi niwaambie mashabiki wa Yanga nikiwa kama rais wa Tanzania, adui yetu namba moja katika kwenye swala la mpira miguu, kwenye kugombea kombe la Golden ni mtoto wa Mudi.
mtoto wa Mudi ambaye ni Simba.
Ya, huyo ndo adui yetu namba moja. Watoto wa Mudi aka wale wanaitwa Simbilisi, wale watoto ni wabaya, wale watoto wana roho mbaya wale. Wale watoto ukitaka uamini kwanza mpira miguuni wao kama wao hauwezi, fuatilia mechi zake ndio utajua wale watoto sio. Siku wamebanwa mbavu, ngoma wamedungwa ama ametoa sare. Angalia kwenye dakika 90 zinaongezwaga 7 mpaka 10, alafu mpira unakwenda kuisha 105. Siku limebanwa hapo. Siku likipata mazingira mazuri limepata pointi 3 muhimu. Dakika 90 inaongezwa dakika 3, na hizo dakika 3 zikisha pia mpira umeisha. Fuatilia kwenye mechi waliocheza dhidi ya Fountain Gate, zimeongezwa dakika ngapi kule? Zimeongezwa dakika 9, mpira umekwenda kuisha dakika 105.
103.
Sasa juzi ni wenyewe mashahidi wamecheza na Tanzania Prisons, limepata matokeo mazuri. Zimeongezwa dakika ngapi? 3. Kwa hiyo hili ni toto ambalo unaona kwamba mpira ukimshinda lina mambo ya ukinyemba, kumnunua refa, kununua timu pinzani. Kwa hiyo sisi kama Yanga leo tushalishtuka 2024 25 watoto wa muda wanataka ubingwa na sisi tunakwenda ngadu tungadu. Sasa leo ni vita kali kati ya mama mwenye nyumba na mpangaji. Sasa namdunda huyu na kwenda kumporomosha yule muhuni, wale wahuni. Unaona wale wahuni?
Yes.
Hawa na wenyewe wao wanaweza kaiga mfumo wa watoto wa Mudi.
Ndio.
Maana hao wote unaona huyu mama mwenye nyumba na yeye unaweza ukakuta tayari anatoka naye kutumia kutoka kuchukua mambo ya ukinyemba. Ninaposema hivi vitimu vidogo vidogo vinatumia mambo ya ukinyemba, na hii story ilikuwa kwenye mechi tuliocheza na wale JKT Tanzania.
Ilikuwepo.
Ule mpira aliocheza JKT Tanzania juzi juzi kule kwake Isamuhyo sio mpira wake binafsi, kwa sababu nakwenda kukutana naye kwenye mechi ile. JKT Tanzania hajapata matokeo katika mechi 8. Sijui tunaelewana sijui.
Na jana amepoteza na Singida.
Ndio nilikuwa nakwenda huko huko, ngoja nikupe uondo. Tunataka nikupe uondo.
Ndio.
JKT Tanzania tunakwenda kucheza naye juzi.
Katika mechi 8 hajapata matokeo. Mwisho wa siku tulivyokutana sisi katung'ang'ania tumetoa sare. Lakini kiangalia mpira wake sio kwa wachezaji waliowasajili yeye au mambo ya ukinyemba. Ninavyosema ukinyemba, unaona miwani novai, hii ina kazi yake, hii ina kazi yake na hii ina kazi yake.
Hii kazi yake.
Hii kazi yake ni kuona masafa mbali. Hii hapa ya kuangalia hapa, hii hapa kumwangalia golikipa. Sasa hii hapa nilimuona golikipa wa JKT Tanzania kwenye 45 za kwanza anaenda kuchomeka kitu kama sindano kwenye goli lake. Nikaona huyu anatumia mambo ya ukinyemba tena. Dakika 45 za pili kaenda kusimika upande ule. Kwa hiyo mpira aliotumia JKT Tanzania ni mambo ya ukinyemba na sio kwake mtoto wa Mudi ndakamtuma. Si nielewana? Ukitaka uamini, angalau alivyocheza na Black Star jana, kagongwa. Sasa tunakwenda kwenye ubora. Kati ya mimi na wale Black Star, nani ana ubora zaidi?
Wewe una
Mimi na ubora. Sasa angalia alivyodufuliwa. Na mimi nagonga vibuyu kupitia mizimu yangu ya Iringa kule kwa mkoa kule kwa mtu wa Vano. Na hakikisha JKT Tanzania 2024-25 wanamfuata ndugu yake nani wale nani ndugu yake wale walioporomoka msimu Ruvu Shooting. Na hakikisha JKT Tanzania na yeye anakwenda kumfuata yule shoga yake aliyoporomoka kwenye msimamo wa ligi. Nani wale? Ruvu Shooting. Nimekwambia hivi, haya mambo ya kutumia ukinyemba kuna mwanzo na mwisho wake. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga, naomba kila mmoja awe mwanajeshi kwenye timu yetu. Unajua ukiona unategemea viongozi na mambo mengi. Sasa wewe ukiona umejipigilia combat, yani sasa hivi nachukulia jezi ya Yanga sasa hivi. Tunachukulia sasa umejivisha combat sasa, kwamba tunaingia vitani. Hawa watoto wa Mudi kwenye mechi zetu sio kucheka nao, si nielewana sijui. Yaani niwaambie mshabiki yoyote na mwanachama wa Yanga, akiona jezi ya mtoto wa Mudi imeandikwa Mwakola hapa, mchukulie huyo adui namba moja. Ila usimpige. Wewe mwambie kwenye mechi zetu hatukutaki, mwambie aondoke. Kwenye nchi yetu ina amani na upendo. Kwa sababu mimi nimejaribu kufuatilia mechi zao, mashabiki wa Yanga tushambizana mpaka kwenye magrupu. Kwenye mechi za watoto wa Mudi hamna kwenda, na nilikuwa nimefuatilia mechi zao hakuna shabiki wa Yanga anayekwenda. Sijui nielewana. Hata mpira ukiisha, ukiangalia kwenye media hakuna shabiki wa Yanga anakwenda kwenye mechi zao, lakini ukiangalia kwenye mechi zetu wanakuja kama wote. Unajua unaweza kumchukulia mtu shabiki shabiki, lakini ana mambo anatumwa na wale viongozi wao kuja.
Wanatumwa tumwa wale.
Mimi sina mkwambia mimi kaka, nimekwambia wale watoto ni watu katika wenyewe wanajitaga wana kamati ya roho mbaya. Unajua unavyosema kamati ya roho mbaya afu kijumlisha ile neno baya ubwela lina maana kubwa sana kuliko, yani ina maana kubwa. Na juzi yule msemaji wao kakiri wazi kabisa anakwambia anahakikisha anacheza na sisi mpaka kwenye tone la mwisho. Kwa hiyo hata sio wenyewe jambo hili tushashtuka. Kwa hiyo watoto wa Mudi sasa sio kucheka nao, sijui nielewana sijui.
Ninakuelewa vizuri.
Yaani watoto wa Mudi wakiona Yanga inacheza, ukimwona mtoto wa Mudi sio kucheka naye. Mtoto wa Mudi nenda akacheka naye kimaisha mtaani. Sijui nielewana sijui. Tukiingia kwenye swala la mpira miguu, mtoto wa Mudi sio kucheka naye. Kama kucheka na mtoto wa Mudi nenda kacheka naye huko mtaani huko. Sijui nielewana. Lakini kwenye swala la mpira miguu, ukicheka na nyani utavuna mabua. Sijui nielewana sijui.
Nakuelewa vizuri mzee.
Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, acha kwanza nimfumue huyu mama mwenye nyumba wangu, maana mama mwenye nyumba anajivunia nyumba yake na mimi najivunia kodi yangu. Maana mama mwenye nyumba nisipompa hela yeye hali. Ila mimi na pesa zangu mimi nakula kama mpangaji, kama kulala nitajua mimi mwenyewe, naweza nikalala chini hata chini ya mwembe. Sasa acha nimbufue huyu, maana nikimbufua huyu siku ya Jumatatu nakuja kuruka na Black Star. Wametoka kushinda jana kule. Naruka naye yule Black Star. Alafu Toto la Mudi itakuwa licheze kesho na wale nani Dodoma Jiji. Bahati mbaya wamepata ajali, tuwafariji ndugu zetu ili warudi mapambano ile yaendelee, tukaumalize msimu. Maana mzunguko unaitwa lala unono huu. Kizubao unakuta mwana sio wako ujue. Kwa hiyo sasa wanasafiri hawa Watoto wa Mudi hawa wanasafiri wanamfuata Namungo. Lakini kwenye mechi ya Namungo na watoto wa Mudi hainaga ushindani, kwa sababu ukiangalia Namungo na watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, sijui naelewana sijui. Yaani mdhamini wa Namungo ana kadi namba 3 ya watoto wa Mudi, na hisi mdhamini
Msemaji wao wakasema kwamba ni mechi ngumu sana inakuwa.
nani hizo hiyo kutega hiyo. Angalia mechi ya Yanga na Namungo, alafu angalia mechi ya Namungo dhidi ya watoto wa Mudi. Ukimwona Namungo kapata matokeo kwa watoto wa Mudi, ujue Namungo yupo hali mbaya, kwamba yupo mabonde kuinama anapepea kama embe, anamuomba shoga yake mtoto wa Mudi apate hata pointi 3 aweze kunyanyuka. Lakini kwenye hii lala salama hii, toto la Mudi itakachokwenda kuangalia, inakwenda kuangalia Yanga na michezo mingapi na imebakia michezo mingapi na ana pointi ngapi, na pale juu yeye yupo nafasi gani. Akiona Namungo yupo vizuri, mwisho wa siku ana organize na shoga yake nani toto lake lile Namungo, toto la Mudi linapata ushindi. Ndio maana nimekwambia mechi ya Namungo haijawahi na watoto wa Mudi haijawahi, kwa sababu mmiliki wa Namungo ni mwanachama watoto wa Mudi na ana kadi namba 3. Mechi ya Namungo, ngoja nikutajie timu za watoto wa Mudi, watoto wake kabisa. Namungo, Azam, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Na ndio maana hata hiyo tarehe 24 hiyo dhidi ya Azam, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Pipa Azam.
Uhakika mtupu.
Mdhamini wa Azamu ana kadi namba 1 ya watoto wa Mudi. Zamani kabla ile Azam nini Azam Football wale, kabla haijaanzishwa, yule nani Azam Bakhresa yule alikuwaga mdhamini wa watoto wa Mudi, sijui naelewana sijui. Kwa hiyo sasa sisi kama Yanga tunakwenda kivyetu vyetu na tunasema hatuna jirani. Sisi tunahakikisha kila anayekaa kwenye mfumo anakula 5 6, tunajipongeza. Alafu tunaangalia game itakayofuata. Na hisi kwenye mechi hii ya leo nikimfua mama mwenye nyumba na kwenda kule juu na kupusha wale wahuni. Baada ya hapo na kwenda kumning'iniza Black Stars kwa Jumatatu, baada hapo nasafiri naenda mikoani. Na kule mikoani inatakiwa twende na njumu kweli kweli za kutoka Italia. Na hisi umeiona ile mechi waliocheza wale nani wale wakopesha mabeseni waka dhidi ya Kosi. Maji yalijaa kwenye ule uwanja Tanganyika, unaambia mpaka watu walitaka kuvua samaki pale. Kwa sababu mvua zinagonga kweli kweli. Kwa hiyo inatakiwa zile mechi mbili zile za nani wale Mashujaa na wale nani Pamba, itakuwa zote tuondoke nazo zile, tuje nazo Dar es Salaam. Tukimaliza tukirudi hapa kabla tarehe 8 dhidi ya watoto wa Mudi hawa, tuna mchezo dhidi ya kuna timu fulani fulani hivi tunacheza FA. Baada hapo tukicheza FA, mtoto wa Mudi huyu hapa. Sasa hiyo tarehe 8 mwezi wa 3, swali langu la kwenda kumuuliza mtoto wa Mudi neno moja tu. Kwenye zile pointi 3 anazobebaga hivi, kwa uwezo wake wa kina Debora ama anatumia mambo ya kinyemba ama marefari. Na mechi hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 3 bwana, hiyo atoki atumwi mtoto dukani na mbufua mtoto Mudi. Hiyo ndio mechi inayokwenda kuonyesha mwanga wa kombe la Golden Leaf.
Sawa bwana Mzee Utopolo, mimi ni kushukuru sana kwa sababu pia waandishi wengine wanatamani kukuhoji usije ukakauka koo. Kwa hiyo ni kushukuru sana na nikutakie kila la heri.
Baba, mimi nimejaa kama mchele kitumbo kaka. Acha nimning'inize mama mwenye nyumba, atanieleza uwanja unaitwa Jangwani 5 Square. Wenzake alokula kula 5 5 6 6 hapa walikuwa wanapigwa kibahati mbaya ama la. Twende ndani uone ninavyomgaragaza mama mwenye nyumba.
Bwana, shukrani sana.